Naam, basi jamaa anajulikana kama ERTUGRUL Bey anabaki na maswali mazito kila siku akiwa anajiuliza hivi katika hii vita adui yangu anaitwa Albasti ni nani? Kumbuka tu Beybolat ndiye Albasti, lakini ERTUGRUL katika jitihada nyingi ni moja ya kitendawili ambacho kimeganda kwenye kichwa chake, akiwa kila siku anajiuliza Albasti ni nani? ERTUGRUL Bey amefanikiwa kuwaondoa makamanda wengi mpaka hivi leo tukiongelea, kuna majemedari, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Noyan, huyu alikuwa ni kamanda mkuu wa kabila la Wamongolia, aliweza kumkata kichwa. Lakini pia ameweza kuwaua makamanda wengi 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 wengi, mpaka wengine wa kabila la Wachagda, tunaongelea kina Yurali, wale waliweza kuuawa. Lakini pia kuna majemedari ambao walikuwa maarufu sana kama kina Filipi pamoja na wengine kina Kamanda Uranus. Wale basi ERTUGRUL aliweza kuwakata vichwa vao, na hivi karibuni ameweza pia kukata kichwa cha adui yake mkuu ambaye alikuwa anaitwa Dragos. Mpaka sasa ERTUGRUL amebaki na adui mmoja ambaye ndiye kwa sasa yuko naye bize kumwenda kuhakikisha kuwa anaingia katika mikononi mwake na kuweza kumwadhibu ipasavyo kulingana na vitu ambavyo amevifanya. Na huyu si mwingine ni jamaa unayemwona kwenye picha ambaye anajulikana kama Beybolat au jina lake maarufu ambalo ndilo jina la utapeli au ujangili ni Albasti. Bwana Albasti kinachomfanya atafutwe na ERTUGRUL, na ERTUGRUL anasema kichwa chake ni halali yake. Albasti alishawahi kumvamia kakake ERTUGRUL ambaye anaitwa Gunduglu. Hayo ndio yaliyojiri leo katika tamthilia yako ya ERTUGRUL. Tunamwona ERTUGRUL yuko busy sana kumtafuta au kumsaka Albasti. Kikubwa ni kwamba kuweza kupata miendelezo ya vitu vigongo vikali kama hivi, karibu sana kusubscribe channel yetu, subscribe, bonyeza kengele. Karibu sana Kiswahili TV.